Hello, hello, hello. Habari, karibu katika mwendelezo wa darasa letu hili. Na siku ya leo bila kupoteza wakati kabisa tunaenda kuanza kujifunza jinsi ya kuweza kutengeneza aina nyingine ya batiki tofauti na aina zingine ambazo tumejifunza mwanzoni. Kwa wale ambao kwa darasani kwetu kwa sasa wanaelewa tumejifunza batiki za aina gani, lakini leo hii kuna aina nyingine ya batiki ambayo ni batiki ambayo si rahisi sana kuweza kuiona popote pale, au si rahisi sana kuweza kupata mafunzo yake kwa sababu ni aina ya batiki ambayo si watu wengi sana wanaifahamu. Na leo tutakwenda kutengeneza aina ya batiki ya kutumia mshumaa kama unavyoona. Hii ni moja ya batiki ya kutumia mshumaa kama unavyoona. Ina urembo mzuri sana na inapendeza kabisa kama unavyoiona. Lakini pia tunayo nyingine ambayo ni hii hapa. So tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza batiki za namna hii, kwa za michoro tofauti tofauti na design tofauti tofauti kama hizi. Kama umeshawahi kusikia batiki za mshumaa, basi siku ya leo tunaenda kufundisha aina hiyo. Lakini kabla ya kuweza kuendelea kabisa na process, labda nianze kukuonyesha ni vitu gani ambavyo tunaenda kuvitumia. Kwa kawaida kuna vitu vingi ambavyo tutakwenda kuvitumia, lakini vitu vyenyewe ni rahisi sana. Ni vitu vile vile, ambacho kinaongezeka ni kitu kimoja tu ambacho ni mshumaa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaongezeka, labda na sponge, wengine wanapenda kuita vibao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kuwa nacho ni vitambaa. Kwa hiyo leo hii tuna vitambaa vya aina tofauti tofauti. Kama ambavyo naona, labda niweze kuinamisha kamera uweze kuona vitu vilivyoko hapa mezani. Okay, kwa hiyo tuna kitambaa kama unavyoona, tuna kitambaa hiki siku ya leo, lakini pia tuna kitambaa kingine cha cream kama hiki. Vitambaa vipo vingi ambavyo vinafaa, ukipata nyeupe, cream, carrot, ile pink mpauko ni kitambaa kizuri sana. Kwa siku ya leo tutakwenda kutengeneza kutumia kiini cha yai, njano kiini cha yai pia na cream kama unavyoiona hii hapa. Kwa hivyo ni vitambaa vyetu ambavyo tunakwenda kuvitumia siku ya leo. Lakini pia katika kitu kingine ambacho tunakwenda kutumia ni mshumaa. Kama unavyoona, hiki ndio kitu tunakiita mshumaa. Mshumaa ni nta, actually nta ghafi ambazo zinapatikana katika maduka yanauza materials. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni muhimu muhimu sana katika batiki ya mshumaa. Na kama ushawahi kusikia batiki ya mshumaa, ndio kutumia kitu kama hiki ndio tunapata batiki ya mshumaa. Lakini pia tuna sponge. Tuna sponge kama unavyoona, tuna sponge za michoro tofauti tofauti kama unavyoona. Tuna sponge ya kwanza, tuna sponge ya pili aina tofauti pia. Kwa hizi ndo stamp au ndo mihuri ambayo tunagonga kwenye vitambaa vyetu, tunatoa kitambaa chenye mvuto kabisa. Lakini pia tuna sponge nyingine hii hapa. Kwa tuna sponge za aina tatu. Kwa hiyo utaweza ukachagua ni sponge aina gani uweze kutumia kuweza kutengeneza aina yako ya batiki ya mshumaa. Lakini pia baada ya hapo tunakuja, kuna vitu vingine ambavyo ni vya kawaida ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Tuna caustic soda kama unavyoiona, hii ni caustic soda ambayo inatumika pia pamoja na sodium hydrosulfate kama unavyoiona. Ni vitu vile vile ambavyo tunatumia kwenye batiki za kawaida. Lakini pia tuna rangi kama unavyoziona. Siku ya leo tutatumia rangi ya blue, lakini pia tutatumia rangi ya purple. Lakini kama unavyoona kwenye meza hapa tuna rangi tatu. Hii ni rangi ya black, nyeusi. Hii nyeusi tutatumia kiasi kidogo kuchanganya na rangi zetu za purple na blue ili kuweza kukoleza rangi yetu, kwa sababu rangi nyeusi unapochanganya na rangi yoyote ile inakoleza kwenye kitambaa. Kwa hiyo tutatumia rangi hizi, lakini tutaweza kuchanganya kidogo na rangi hii ili iweze kukolea vizuri kwenye vitambaa vyetu. Lakini pia baada ya hapo tutakuwa na gloves. Gloves ni vitu ambavyo vinatukinga sisi na madhara ya chemicals kama hizi za caustic soda au sodium hydrosulfate. Kwa hiyo tunabidi tutumie gloves. Tunaweza kutumia gloves za aina tofauti tofauti. Sisi tutatumia gloves za hospitalini kama unavyoziona, lakini kama una gloves nyingine ambazo umezipata sehemu yoyote ile, tumia ili mradi tuweze kujikinga na madhara yanayotokana na hizi chemicals. Lakini pia baada ya hapo tutakuwa labda na sufuria au karai ndogo kuweza kuyeyushia mshumaa wetu, tutaweza kuona tutakapoanza process. Lakini pia lazima tuwe na ndoo ambayo tutatumia sisi kuchanganya rangi Ile ndio itatusaidia sisi kuchanganya rangi zetu ili tuweze kuchovya kitambaa chetu ambacho tutakuwa tumeshagonga tayari na mshumaa. Ninaamini kabisa utaweza kuona process zote kwenye darasa letu hili linaloendelea. Karibu sana, kama hujajiunga na darasa letu uweze kujiunga na darasa letu. Leo hii tunaweza kujifunza batiki aina hii. Ni batiki ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kununua sokoni, hasa hasa wale ambao wanapenda urembo kama wanawake, wadada na vitu kama hivyo. Aina hii ya batiki itakusaidia sana sana kuinua kiuchumi. Kwa ujifunze kutengeneza aina hii ya batiki na aina nyingine za batiki pamoja na kutengeneza bidhaa nyingine ziweze kukusaidia wewe kuinua kiuchumi. Kwa hiyo karibuni sana katika darasa letu. Kama unataka kujiunga na darasa letu ambayo inaendelea sasa kupitia WhatsApp, tuandikie message kupitia WhatsApp 0717 37 57 82. Tutaweza kupa utaratibu wa kuingia darasani uweze kujifunza mambo haya. So karibuni sana. Usisubiri kuajiriwa. Kama huna ajira basi jiajiri. Kama uko katika ajira basi jifunze jinsi gani ya kuweza kuongeza kipato zaidi. Hiyo ndio formula ya kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo tumekuletea mafunzo haya kwa njia rahisi, mkononi kwako, nyumbani kwako, kupitia WhatsApp yako ili uweze kunufaika. So tutaanza kwenda sasa kuanza kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza hatua kwa hatua kama ambavyo nimekuonyesha, na tutaweza kutengeneza vitambaa vizuri sana kama ambavyo tumetengeneza hivi mwanzoni kwa ajili ya wateja wetu. Kuna vingine tayari vimeshachukuliwa na wateja, wameenda kushona nguo tofauti tofauti, kwa tutaweza kutengeneza vitu kama hivi. So asante sana, karibu sana katika darasa letu hili. Nikutakie utekelezaji mwema wa kujifunza vizuri ili uweze kuelewa nini ambacho tunajifunza siku ya leo. Asante sana. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Milie. Tukutane darasani tuweze kuanza prosesi moja baada ya nyingine. So asante sana. Kwa tutaanza kwenda kuyeyusha mshumaa wetu, tutakatakata vipande, tutaweza kuweka kwenye sufuria au karai ndogo tulionayo, tuweza kuyeyusha kwenye kama jiko la gesi, kama jiko la mkaa, whatever, ili tuweze kuanza process. Asante sana, tukutane darasani. Ciao.